Hakuna siri, form ni kuwasiliana. Hi guys, welcome to Tuwasiliane Show. Ndani ya show, this is your girl Susan Gitari. And so leo I have a very good friend of mine. Hey, msee, this guy is a celeb, huh? Unatembea tembea kidogo kidogo, mademu wanataka selfie na yeye. Kidogo kidogo guys are like Steve. And so leo I'm just about to introduce Steve. Don't forget tuko ndani ya After 40 Hotel just along Biashara Street. So karibu sana Steve.
We, hiyo intro unaipaka mafuta. Ati kutembea tembea hata huwezi taja mahali gani?
Uh-huh.
Eh?
But hey, this is the guy mna watching every, is it Wednesday ama ni?
Eh, Wednesday, yeah.
Wednesday kwa Uriru wa Wendo.
Alejandro wa Wasapere, eh?
Nilikuwa nimesahau hiyo.
Sema.
So Steve, tell us your acting journey.
I relate to my journey ya acting kama mama wa kuuza mboga.
Uh-huh.
You have to start bila mteja, then you create a customer, then you move on.
Uh-huh. Uh-huh. Wow.
Eh.
So like ulilelewa ukijua kuact ama it just came? Like it was your passion from ukiwa mdogo?
Ah, passion gani? Si kuwahi kuwa na hiyo passion kwa mwili.
Ulienda aje ukajipata hapo?
Mimi home kama kuna kitu nilikuwa na perform poa ni sciences.
Uh-huh.
Nilikuwa napiga biology A pale, English ka B minus hapo.
Uh-huh.
Sasa vile mimi ongea kingoso, hey guys, like what's popping Nairobi, yeah?
So, I know.
Kale kangoso ka madam pale.
Uh-huh.
If anything nikiingia kampuni niliingia nikafanya degree ya nursing.
Mm-hmm.
Eh, hiyo najua hujui.
Okay. So ungekuwa daktari Steve.
Na kudunga shindano vile ulio unacheka.
Uh-huh.
Eh. Sio, but sasa vile nilikuwa najibu maswali kampo.
Mm-hmm.
Eh, wenye wajui by the way nimeingia daro. Lakini niliachia katikati. Tulianza kuambia sijui tukaone mwili zimededi. Unajua ile mnafunzwa mambo ya bones nini.
Uh-huh.
So hapo nikaanza kuona hapa juu. Then vile nilikuwa najibu ma questions daro, mwalimu anakuambia, "Do you have you ever thought of art?"
Uh-huh.
Namwambia mbona juu mimi nilimaliza high school kitambo. Sasa hiyo unaongea na kukaa by the way. Miaka imesonga.
Mm-hmm. Na haufikiriangi kabisa kurudi kufanya nursing?
Ni good. Ah, maybe siku moja for future kujibamba.
Uh-huh.
Eh.
Unataka tu kukua. Unajua, alafu unajua nasikianga hawa wenye huzaliwa later ndio wanapenda hizo vitu za arts.
You see?
So can you tell us kama wewe ni wa kwanza ama unamalizia kule?
Ah, wacha nikumalizia kwa story. Sasa tuko shule, nimemaliza high school, gap ya high school na college ilikuwa bigi sana.
Mhm.
So uko kwa maisha una auntie yako anaku connect na msee ukafanya tujob, unaona?
Mm.
So kizungu yenye ulikuwa nayo shule kwanza inazama.
Mm, I know.
Knowledge yako inapitwa na unakutana tu toto wa 20 years, 19, huko ma 25. Sasa ukiambiwa uko na jibu lakini hauna sentence. Sasa nilikuwa nachekesha wasee daro, mwalimu anaitwa Sia eh? Akaniambia karibu kama nikushow kwa dean, akapeleka kwa dean wa faculty ya arts.
Uh-huh.
Hivyo na hivyo ria nikaingia kwa media.
Oh, nice.
Na sikumaliza shule bado.
Uh-huh.
Nikaanza kuja tu pesa twa media. So unajiattach na kampo but ilikupatia prudence. Unaweza survive.
Wow.
Yeah. So mimi ni fourth born in a family of seven.
I knew.
Wazazi wawili tu, watoto ni saba.
Ah, otile wengine.
Eh, gutiri asha.
Okay, so ulikuja kujipataje kwa Uriru wa Wendo? Unajua watu wengi hujaribu. Watu wengi hujaribu kukua kwa such a nini a TV series.
Yes.
So ulijipataje kwa Uriru wa Wendo?
Eh, nitapatia watu hint.
Mhm.
Sasa ukiingia DM yangu today mwa mama nini, unajua sasa mimi ni mtu wa maanti wa hari. Eh, kibondo niki nako nako yo.
Uh-huh.
Sasa nikiwa chuo nikapata na jamaa wangu anaitwa Simon Kogi.
Uh-huh.
Nikiwa kampuni nikapata best anaitwa Simon Kogi, akaniambia twende tukajaribu Inspector Mwai.
Mm.
Role ile unaambia wase, hey, watch me on TV, kumbe ni kisogo inatokea.
I know.
So nikaanza hivyo extra, nikapata madam anaitwa Lavender, very good, ametushikilia pale Royal Media.
Uh-huh.
Kaniambia, Steve, you have content lakini hauna confidence. And build. Build. Na aliniambia kweli, it's always good to have a critic in this journey.
Sure.
Mtu anakuambia hebu jaribu hapo, pangua hapa, panga pa.
Uh-huh.
Eh, mimi sasa kwa ananitia tu roles to extra pole pole, ndio hivyo unaitiwa, nikaanza Mnet roles kidogo, nikakutana Bario ya Justorina, ule dem alikuwa Justorina, nikakuwa party ya watu wenye walikuwa wana MC ku fundraise National Theatre.
Mm. Yeah. Wow.
Jamaa fulani anaitwa Mato kwa Sue Johnny, ndio Johnny.
Yeah.
Kaniambia, "Bro, uko na sauti poa, hebu nipatie ka clip kadogo. Nione kama naweza tumia mdosi wake." Mdosi wake alikuwa majuu.
Mm.
Anaitwa Liz. Da, akamtumia tukiwa bado tuna fundraise.
Mhm.
Na ilikuwa ni fundraising kujitolea, saa ingine jitume, kuna mtu atakuona mpaka kwa matanga.
Mm. Kweli.
Sasa akaniambia ni aje na kupatia details, kesho uende mahali upate script. Hivyo ndio nikaingia Mnet. Zilikuwa zinaitwa Ambo Films. And watu wanaitwa the Alex Constantaras, tukafanya mambo until wakaenda majuu. So nilikuwa superstar country za nje kuliko Kenya.
Mm.
Unaona?
Ah.
Nilianzaga hivyo, isipokuwa ni rates change nilikuwa sasa ningekuwa SA ungekuja kufanya interview majuu.
Wow.
So tukaanza hivyo pole pole. Jani ukipata extra unaenda auditions zote hii Kenya. Nilikuwa superstar kwa auditions. Ile audition yenye sikuenda ni Uriru wa Wendo sasa.
You're my role model.
Keep going for auditions. Unaona, as long as hujashika ile imekushika, umepata contract long term, ukisikia audition hata kama unajua umefanya nini, go for it.
Uh-huh.
Sasa hivi leo tuko naye hapa, nilikuwa nafanya audition ya voice.
Wow. So tujitume, kujituma, kujituma.
Jitume tu, jitume. Unaona vile umenitafuta for so long, eh?
I know.
Najifanya star saa ngapi? Nikasema wacha usumbuke, nothing good comes easily. Basi imepatikana.
Yeah. Mm.
So Oriro, brother yangu akafanya harusi.
Mm-hmm.
Unajua vile kwa harusi mtu patiwa mazawadi zingine mob. Dispenser, unapewa kimattress kwanza yako unatupa, ama unapewa na best wako. Sasa akadunga ka dispenser kuingia kwa keja yake.
Mm-hmm.
Moto. Nikamwambia kuzo, kabla mabest waingie wameenda honeymoon, hebu ni record na hiyo simu yako mpya.
Amen.
Nini naitagwa Steve, mimi maisha ya TV nafanyaga hivi, no dear nyanya, no dear tea. I have dated, I have been played. Nini nikaongea ujinga 1 minute. Nika package nikatumia best yangu. You have to start with your friends.
Sure.
Best yangu anaitwa Mbao, alikuwa wanauza magari. Akacheka na imagine akicheka, akatumia wife yake anaitwa Felista.
Mm-hmm.
So this Felista akatumia best yake anaitwa Grace. Kumbe hiyo time Grace mwenye ametumiwa ni kitu nimefanya simu, hata si expect kitu yote kutoka, no reward, I'm just enjoying.
Mm. Yeah.
Juu mimi ukiniwekea hapa kamera uniambie ongea, naweza ongea 4 days na 6 years.
Yeah.
Sikafikia Felista, akatumia best yake anaitwa Grace. At that particular time digital migration ilikuwa imeanza.
Mm.
Watu wakaambiwa, wewe mwenye umekuwa kwa system jifunze Kisapere, kuna hizo zinakaa more.
Yeah.
Mimi nikakuwa naenda marorashio za wase, ni sijaitwa gathie gari ya mshere.
Uh-huh.
Unakula kwa line unapigwa picha, hey, rorashio team.
Just for free, kujituma.
Kuenda kulearn vile wanabonga, tumeambiwa ni Kikuyu zinakaa.
Mm-hmm.
Nikisikia sijui kwa Ndaithege ndio mimi. There's a time nilienda Nyeri mara tatu kwa mwezi na hakuna mtu ninajua. Naingia kwa group na cheki kuna udhoni napangwa, mimi najipangia tu nguo, fair.
Yeah.
Nikaanza kulearn to things for Kisapere. So hii clip ikifikia huyu dem anaitwa Grace, kumbe ako among productions zimeambiwa ziandike series za Inooro. Huyo dem akaongelesha Felista, ni aje huyu jamaa ameongea ujinga, naweza mpata aje? Hey, wacha wanitafute. Nikaambiwa ni aje, kuna kazi na kama utatumwa mahali. Niliingia audition Mombasa Road, kuna line ya watu kama 300.
Yeah.
Mimi nilishakaa nimepita, nimepeana simu yangu, ni wewe, contract, nikatoka.
Wow. Congratulations.
Kujituma tu.
Na ulikuwa una act Central Cinema.
Yeah.
Sijui back then. You still act?
Actually Central Cinema bado iko under Inooro.
Uh-huh.
Sasa vile niliingia Uriru wa Wendo, me am a very good listener.
Yeah. Uh-huh. Mm-hmm.
Mimi nikaanza kuambia wadosi strength yangu, mimi nipatie kitu yote ya kufanya na mademu.
Mm-hmm.
Kama ni kutusi kademu na katusi pole pole kama kazushi, kama niko kuongelesha poa, pia pale niko fiti.
Uh-huh.
So role zangu mingi ukiangalia, it's always good to know what you can do and tell your boss. So nikaambia mdosi wangu.
There's
So Central Cinema ili come after Uriru wa Wendo.
Yeah.
Wakaniambia, hey, hebu come tuna ma series.
Yeah.
Sasa ukiingia kwa YouTube tumejaa pale.
Yeah. There's this nini hizi Central Cinema zenye ulikuwa una act. Ulikuwa una act na huyu msichana mmoja hivi. And people thought she's actually your wife.
Bado tuko na bado kitu safi.
Can you tell us more about that? Kwa sababu eh?
Anaitwa aha. So kwa Inooro Uriru wa Wendo anaitwa Steve, na kwa Central Cinema hizo ni play zile za kuja usiku.
Uh-huh. Yeah.
Masaa ya watoto lala, wazazi wachangamu.
I know.
So hapo ni ujinga 1 hour, 2 hours.
Mm.
Actually hizo ndio zimefanya nikagrow sana. Because unapatiwa 1 hour ya kufanya cha unataka, address this, this, this. Hizo shows zinaonwa ocha sana.
Sure.
So pia lazima uchunge language.
Mm. Yeah.
Anaitwa Wanja.
Yes, Wanja.
Wanja. Na anaimbaga anaitwa Karomoro, ukiingia YouTube.
Yes.
Nengokoro merera. Na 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 na.
Me personally, I thought ni wife.
Ati personal, hata mimi nilikuwa nadhani ni wife yangu mpaka nikakumbuka ni mimi si ya wife, unaona? So watu mpaka kuna siku tumetrend Kilimani Moms. Watu wamechukua picha yetu wanasema, tu waone tutatoa tent.
Uh-huh.
Mpaka nikajiambia ama nimekio mistake nipate wedding imesponsiwa. Watu wanasema tutatoa sound, tutatoa nini?
Mm.
Ni tumeingiana sana. Tukienda kuact kama tumepatiwa, mnapewa storyline. Na Steve utakaliwa na udem kabisa na ikiisha Steve unafaulia.
Mm.
So tunajenga story yake. Namwambia mimi kama nataka ni jam nilie kama na hii style.
Mm-hmm.
Na mimi ile siku nataka kunijenga na niambia Steve, mimi nataka unijenge na mjenga. So tukipiga pale najua vile anaweza react akitaka kulia na mpigisha alia macheke. So tunafanya pre-rehearsal na yeye kabla tuende, so that you have to create the gel.
Yeah.
Haikuja gitu, you have to invest some time.
The chemistry.
Hata ukiitwa mahali kwa job yoyote, tumeambiwa mtakunywa kama sister yako. Enda ubuy chai kabla mwanze kuwa kunyweni mkijuananga. By the time mfanye hiyo acting mtakuwa mshaunda ubest.
Yeah.
It is the only thing that takes you to the next level.
Wow. This is amazing.
Yo.
This is amazing, guys. You have Steve. Steve
Yeah, Steve, yeah.
Njogu ni Njogu kama ama ni
Njogu the elephant.
Yeah, we have Steve. Don't forget to Kondania After 40 Hotel. It's just along Biashara Street. So, Steve, you're also a presenter pale Gikuyu TV, and you do it very well.
Yes, I am. Wow.
So, can you just tell us kama kuna kwanga na link, kama we ni actor unaweza present pia ama kunaendangaje?
Oh, watch.
Juu nimeona, yeah, mi watch hizo mathererembeko hizo za kwanza Firirida.
Oh, watch. Mama uona. Mama uona. Ah, kuzikwenda tu.
Firirida tumezikwenda jana sasa.
Madhako watch. Hajawahi kuambia kama una kudugire muciĩ. Sasa ingine unaambia mother anaweza kupatia hint ujipatie mzee Nairobi.
I know.
What happens?
Uh-huh.
Si nimekuambia kwa safari nilikuwa National Theatre nikifanya set books.
Yeah.
Hiyo time patience kupata discoveries yote nikazidi, nikakuwa extra, nikaanza mamovie za nje hizo ma arm off.
Yeah.
Nikafanya clip na simu na emphasize na simu because there's something I'll tell the people kabla nitoe. Nikafanya clip na simu yenye ikaniweka kwa series. This is almost 5 years kwa Inooro. When you have a series going on, it's a very big thing. You might not earn what you really wanted in your mind, but imekupatia platform, your name is big there. It's like umeinvest. Imagine ukifanya advertisement in the whole world for free. That's what the media does for you. So ni wewe uchukue hiyo jina ushikilie brand, then you be on top of the brand.
Yeah.
Unaona? So the moment unafanya this thing, somebody will sit and call you. Acting and presenting are two different things. Hakuna mahali kuna hiyo link.
Okay.
So ni mtu anakuona, anakuona, then anakuambia, "Niaje Steve, unaweza kama ujaribu trial ya presenter."
Yeah.
Huo ndio niliona huyo dem ana host aitwa Rosemary Kare.
Yeah.
Akaambia wadosi wake kuna kitu naona kwa kile kimtu unaweza host issue na ye. Nikaitwa hata sikufanya interview, nikafanya tu screen test.
Yeah.
Ngehetoka tu.
And you're just the best.
Favor ya God. So nikaingia pale, the lady is a serious presenter.
I
Mimi pale tu ni kuongeza tu manjugu zangu, unaona, kabig G Karoiko, but bado na research job ya mine.
Sure.
Kuifanya tu ika interesting.
So ulikuwa umesema something about the phone. Unataka kutuambia there is power in the nini?
Yes, actually after hapa naingia meeting Gigiri, then naenda Malindi na Desagu. Desagu amehit 500,000 YouTube alone. Si ati tunaenda kujibamba, tunafanya kufanya tu ma research za Waswahili. Kwa mimi am a content creator, unaweza kama hapo na script niongeza mamistari, lakini hivyo.
Wow.
So usicreate peke yako. This is the best thing saizi watu wako nayo. Hii inaharibu ndoa. Ukiingia sasa kwa simu yangu, tuseme ni dem yangu, usome message tatu utalia na hujasoma 50.
Tuna break up.
Pia mimi nikishika hii yako hata naweza jiona hata sitaenda mazishi yangu. Kwa nini? These phones have so many things, but it has advantages.
Sure.
Unaweza kopa mtu pesa akutumie, unaona? Utumie do kwa wrong number ukose kureverse. Hii simu watu wenye wako kwa media, kuna watu wanakuuliza how ndaanza aje? Sasa hivi kuna watu wanafanya, "Hey Steve, ni aje unafanya poa, unaweza ni connect na mdosi wako?" Mimi sijui chenye unafanyaga, so hata mdosi wangu siwezi kumconnect na stranger. Take your phone wherever you are. Record kitu. Si unajijua?
Yeah.
This is your personal phone, this is your personal TV. You are the manager, you are the owner of the content. Jiulize leo na shoot nini? Kama ni Sunday, amka shoot maombi. Tuma kwa mabeste wako, ma group za home. Mimi naomba leo niombee mama. Mungu naleta wamama mbele yako. Wamama wameteseka. Unaombea wanaume next week.
Sure.
Do something with your phone.
Wow.
You'll do like 10 clips. Ya kwanza utajiangalia uone, ai na sikuwa nimevaa poa, utajua mode of dressing na inakaaje hii siku shout, hiyo ingine una shout.
Yeah.
After 10 clips utapata mbili zile unaona now this is me. So unaweza tumia Steve fulani wa maisha yako, tumia Susan fulani, anasema hii character inaweza takikana na producer fulani, unatumia producer. So at that time ushajifanyia audition.
Yeah.
Take your time, 3 months, fanya tu vitu. TikTok saizi. Saizi ukitaka audition yangu unaingia TikTok yangu. Unaingia kwa page yangu. Ninafanya vitu when I'm alone. If I am able to impress myself, then I can impress the next person. This is your audition and your pass to the world.
Use your phone. So as we wind up, yeah, ungeambia aje mtu ako out there na angetaka sana, anatakanga sana kuact ama kukuwa kama Steve, ungemwambia aje?
Use your phone, yeah. Be like a house girl. They employ, they don't have a lot of money, but they see a future in the small that they're given. Kuna mtoto aliuliza mamake siku fulani, "Mom, is it possible wache you leave your pouch here full of a lot of money, your salary, your car keys, your phone, your check, every secret uache hapo, uachie kwa house girl?" Mtoto mama akamwambia, "No, I cannot leave that to my house girl."
Mtoi akauliza mamake, "Why do you leave me with that house girl then?"
Yeah.
Now get your challenge.
I get it.
So it means be like a house girl. Andikwa kazi, jikaze, siku moja unaweza kuwa house girl mpoa mpaka mwenye nyumba akusomeshe, hata akutafutie kazi, akupatie utalii college, pengine mama nyumba atakuacha ufungue hoteli yako, but you started very humble. Be humble, be a good learner, sikiza sana and sana sana eka God mbele. You can do so many things but you don't have his favor. And mingle with the worst because from them you get the best.
Wow.
Yo.
Your wife.
Nasikia na sijaongea kizungu kidogo nishakustua.
Imagine.
Yeah.
So give us your handles, your Twitter handles, Facebook, TikTok.
Okay. Hizo mavitu.
Tunaweza kufikia aje?
TikTok niko na ujinga. Ah, kuna ingine kwanza, clip ingine nimechapa imeenda mpaka nimetumia na wasoko Italy. Nikaenda mahali nikamwambia, before I start, my name is Steven and I'm a banker. Watu wamengoja, hey, banker gani? Nikamwambia nauza power bank. So, Luthuli Avenue.
No, I didn't see that coming.
Nikamwambia apart from that I'm also a doctor. Practitionering, I'm a gyna. So if you're a young girl, I can be a gyna. Kwa gyna gani? Nikamwambia gyna gira ngai wako matuko makwa mo.
Jesus.
So you have to have a twist in life.
Uh-huh.
Naitwa Steve Njogu. Zote kutoka Twitter, Instagram pale, Facebook page yangu inakula, naitwa Steve Njogu Kigonyi. And the reason I call myself in Gikuyu TV as a presenter kwa show ya 3 to 5 every day, naitwa Hakwa, ni mambo ya mangoma pale. Najiita Steve Njogu Kigonyi wa Shosho. Mimi nimelelewa na shosho zangu wote. My parents died a long time ago. But unless I tell somebody, you cannot know why. Unaishi kwa favor ya God tu.
Ni kweli.
So mi najitaka mtoto wa shosho juu shosho amenishow, wengine wamenichapa wakatushow nini vile unaweza ishi na wasee. So ukinipata kwa street, me I mingle with a street boy, mama wa kufua, all those things.
That is so humble.
So my handle is Steve Njogu. Ukipata Kigonyi pale unadunga, tunafuatana. DM mimi niulize maswali, to support hii local talent manze.
Nice.
That is where our lives are.
Thank you so much, Steve. Thank you guys for watching my show. This is Susan Gitari. Till next time, goodbye. Tunakorwo kwĩna corona.
Corona no ũrie no ĩkũnyite.
Tware.